Bunge limepitisha bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 733.2 kwa ajili ya Wizara ya Maji ya kwa mwaka wa fedha 2020/2021, huku Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai akieleza kushangazwa na baadhi ya wabunge kulalamikia usimamizi wa miradi ya maji wakati jimboni kwake hamna hata mradi mmoja wa maji wa aina hiyo. Isakwisa Mwaifuge na taarifa zaidi.
Ndugai imekuja baada ya wabunge wengi akiwemo jimbo la Bukene Mheshimiwa Selemani Zedi kusema kuwa amepitishwa miradi ya zaidi ya shilingi bilioni 6 na kuwa sasa anahitaji usimamizi mzuri ili miradi hiyo ifanye kazi. Hatua iliyomshangaza spika, ambapo amesema kuwa na mradi hata mmoja wa aina hiyo jimboni kwake.
Baada ya miradi ya maji kupatikana, kujengwa na kukamilika, kinachofuata sasa ni usimamizi wa hii miradi ili miradi iwe endelevu.
Mheshimiwa Zedi, nitaka kuambia tu kwamba na kwanza nakupongeza, wakati wewe unapata bilioni 6 na vijiji vyote hivyo, sisi Kongwa hakuna hata kitongoji kimoja chenye hiyo force account. Lakini nakupongeza, Wanyamwezi endeleeni kupata maji.
Kabla ya bajeti hiyo kupita, baadhi ya wabunge walalamikia utendaji kazi usioridhisha wa kukamilishwa kwa wakati miradi ya maji katika maeneo yao.
Sasa serikali, mkakati wenu wa kuhakikisha kwamba mnamtua mama ndoo kichwani utekelezwe, japo umefeli, na tutawashangaa Watanzania kuwapa kura katika jambo hili. Mmeshindwa kutatua changamoto ya maji katika taifa.
Bajeti hii mtuambie hizi bilioni 2.5 zinakuja kweli? Na Mheshimiwa Waziri, kama hao wenzetu wa Jerumani hawatupi hizi fedha, basi hizi bilioni 2 na milioni 500 tuongezee kwenye mradi wa maji wa Sigino kwa fedha zetu za on source, maana kwenye bajeti yenu 49% ni on source, hela zetu wenyewe. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, bili za maji mji wa Babati bado ziko juu.
Katika hatua nyingine, Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai ametuma salamu za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki kufuatia kifo cha Jaji Mkuu mstaafu Augustino Ramadhani na kusema kuwa daima bunge litakumbuka mchango wake katika utumishi wa umma na nje ya utumishi wa umma.
Kwa pigo hili kubwa ambalo wamelipata la kuondokewa na mtumishi mwaminifu, mtumishi wa muda mrefu, mwanasheria mahiri, Jaji mstaafu Augustino Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi.
Hakika kazi inaendelea kuhakikisha Tanzania wanapata bajeti zilizo bora katika mwaka wa fedha 2020 kuelekea 2021. Kutoka hapa bungeni mkoani Dodoma, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.